Milele Bwana, ushukuriwe juu tena juu sana. Tunashuka Bwana, tunanyenyekea, tunajipenda kwako. Oh Mungu uliye hai, Mungu unayetosha, Mungu unayeponya, unaponya nyumba zetu, unaponya watoto wetu, unaponya majirani zetu, unaponya watoto wa kiume na Oh, asante kwa
Bwana majeshi. Ndiko.
Asante kwa Bwana. Oh, asante kwa
Unatenda Mungu wa mbingu na nchi. Hakuna
Oh, Bwana unayetosha.
Hakuna
Wewe kimbilio langu na msaada wangu. Wewe lango langu na
Naachilia nguvu zako.
Nikuogope nani?
Uwepo wako Bwana.
Nimhofu nani?
Furika.
Nijapopita kwenye bonde la uvuli
Baraka yako imeshuka. Umeachilia baraka zako, baraka za ibada, baraka za huduma yako, baraka za watumishi wako, baraka za watoto wako.
Ninakuita Yesu.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Hakuna kulingana na hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Yangu, Mungu unayetosha.
Umeachilia Bwana, umeachilia nguvu zako, umeachilia uwezo wako Bwana. Niko
Mtakatifu.
Wewe ni Bwana, miujiza ni ya kwako, heshima ni ya kwako, utukufu ni wa kwako Bwana. Haleluya Baba, haleluya Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Lekerekeseta, kuria baba baba, riakanyokoyaba, rekenyokoyaba, riasakaya baba, riakoseteba baba, riababa baba, riababa baba, riababa baba, riababa baba. Wesitani, hauna cha kutuhukumu Bwana. Tunakuabudu Mungu aliye hai, aliachilia wingu wake, aliachilia nguvu zake, aliachilia uwezo wake Bwana. Wewe ni mfalme, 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 wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme Jehova, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Niko Bwana, kuabudiwa Yesu, kuabudiwa Bwana Yesu, tena Bwana, tena Baba, jeshi ya majeshi, nguvu yako Bwana ya ajabu, uwezo wako Bwana wa ajabu, unatenda, unatenda Baba, unatenda kwa ukubwa, tena kwa ukubwa Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Bwana, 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 umetamalaki kiti chako, umetamalaki kwenye enzi yako Bwana,
Maana wewe ndio kila kitu.
Umetamalaki Bwana, umetamalaki mfalme wangu.
Tunakuita mahali Yesu, tutawale. Yesu tuokoe. Yesu tutawale. Malaika wako. Yesu wangu kwenye ibada
Kwa jina wako, kwa jina wako, kwa jina wako Bwana, kwa jina wako Bwana, kwa jina wako
Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mkuu sana Baba, unatosha Baba, unatosha Niko Yesu, Yesu Baba, Yesu Baba, Baba, Ayasaka Baba, Riakachete Mama, Baba, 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 Yesu, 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 Bwana, Kaya, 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 Baba, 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 kaya, Baba, Baba, Baba.
Basata. Lisanene moyanda setikadusha. Koshada bayado setesa. Lemina moya basedigado. Unaweza Bwana asubuhi ya leo, unaweza kuponya, unaweza kuinua Bwana, unaweza ukabadilisha maisha ya watu juu asubuhi ya leo. Kana kasata le satika doya katosha diabaya le satika diabaso. Unaweza asubuhi ya leo Bwana, unaweza Elohimu ukabadilisha historia ya maisha ya watu wako hapa. Wengine wamechekwa, wengine wanaishi maisha ya vituko, wengine wameshindwa kutoka kwenye hali walizokamatwa nazo, lakini asubuhi ya leo Elohimu Bwana inasema unaweza Bwana. Bwana, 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 Bwana wangu, Yesu wangu, Yesu wangu Bwana. Kanisa, inua sauti yako, mwambie Bwana kutoka. Bwana anatafuta sauti zinazotoka ndani. Bwana anatafuta sauti zinazotoka ndani, zile sauti za ndani, wale wanaonena kutoka ndani. Achana na kunena nje. Bwana anasubiri watakaonena vinavyotoka kwenye vilindi vya mioyo yao, vinavyotoka ndani yao. Ukisema Bwana unaweza, Bwana unaweza, Muumba mbingu na nchi, uliyemwaga damu yako, unaweza kunisaidia, unaweza kunitengeneza, unaweza ukaniweka sawa, unaweza ukanirehemu, unaweza ukaniinua, naweza nikawa kitu kingine tena, naweza kutoka huku chini kwenye mavumbi, naweza nikatoka, maana wewe unaweza. Bwana anatafuta watu wenye sauti za rohoni, wanaonena kutoka ndani, wanaonena hapa dadabasete. Wakati naendelea na maombi, kuna watu watakuwa wanafunguliwa tu. Kuna watu maombi yao yanajibiwa automatically. Kuna watu maombi yao yanajibiwa moja kwa moja. Kuna watu maisha yao yanabadilika. Niko ambaye niko Elohimu wa huduma hii anatembea, anabadilisha maisha yako, anabadilisha historia ya kwako, anakutoa chini, anakupeleka kwenye viwango vya kwake. Wakati unanena kutoka ndani, inua sauti yako, sema kutoka ndani, sema unaweza Bwana, sema unatenda. Sound, sound. Anawatafuta wanaoabudu kutoka ndani, wanaonena maneno ya rohoni, wanaonena kutoka ndani. Risatikadaba rasakataka lekenikabayabasata lekatayabasatayaba. Ninaona watu wengine wanatolewa mateka, wengine wanatolewa kwenye sumu ambazo adui amepandikiza kutoka kwao, wengine wanainuliwa kutoka chini, wengine Bwana anawakutanisha na watu wasahihi kwenye maisha yao. Inua sauti yako, inua, usimshangae mwenzio, usishangae, ni wakati wa fursa ambayo Bwana amekupa. Kaa mwenyewe, sema na Bwana wako. Kidabasatayadabaha lesatayababa lekataligabata lekatayababa lekatayaba. Inua sauti yako, abudu kutoka ndani, abudu kutoka ndani. Mwambie Bwana unaweza, mwambie unaweza Bwana, unaweza. Hata kama bado sina imani, najua ya kwamba unaweza.
Inua sauti yako, mwana wa Mungu, ndani ya dakika 2 hizi, sema maneno yenye nguvu, sema maneno ya Bwana, Bwana, Bwana. Unaweza wewe, unaweza nasi, haujawahi kushindwa Bwana. Kushindwa ni wanadamu, wanaofeli ni wanadamu. Mwambie Bwana, hujawahi kushindwa. Mimi wanadamu ndio ninayeshindwa, tunaofeli. Malizia dakika moja, maliza dakika moja inakuja. Abasa kusedia reketikadashatabababasa ikatoskedibababasa. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unaweza Bwana, Bwana, Bwana wewe Elohim, Elohim, unaweza sana Elohim, unaweza Bwana. Bwana, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako. Unaweza kutenda mambo makubwa kwa akili na fahamu za wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi yenye nguvu, pigia Yesu makofi tena, pigia Yesu makofi ya nidhamu. Hapana, anastahili zaidi ya hayo unayoyapiga. Nasema yeye anastahili zaidi ya hayo unayoyapiga. Karadizabaya soska. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Bwana, unaweza Bwana wangu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, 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 unaweza. Basi niombe, asante mwenyekiti, hiyo biti ya mishe kule naunganisha kule. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie ili ya kwamba usipitwe na neema kubwa ambayo iko mahali hapa. Yes, mmoja ameelewa akapiga makofi yenye nguvu. Ya, narudia tena, labda utaelewa. Nasema Mungu akusaidie usipitwe na neema kubwa iliyoko mahali hapa. Hebu ninaomba wakati tunaendelea, weka hiyo biti tena, tuimbe maneno kama mawili matatu, hiyo hiyo. Miongoni mwa kitu ambacho Mungu anapenda Wanapenda sana kusifiwa. Nipunguze sauti kidogo, biti iwe kati tu. Baba, Baba yangu Baba, yeah. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yes, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana unaweza, Bwana unaweza, unaweza Bwana, Bwana Mungu wewe, Bwana Mungu, oh, Bwana kutenda miujiza wewe, Bwana unaweza Bwana, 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 Bwana unaponya miujiza, unafanya miujiza Bwana, Bwana unainua kinyonge, wewe Bwana, unaweza Bwana, mwambie Mungu wangu Bwana, nawe Bwana, yeah, unaweza Bwana Baba, Baba unafanya makubwa Bwana wa Bwana, wewe Mungu Elohimu Baba, Mungu wa huduma hii, umeketi enzini pako Baba, tunakuabudu kwa vinywa tunasema, kwa vinywa tunasema, kutoka ndani ya moyo unaweza Baba, unaweza, unaweza Bwana, Bwana, Bwana Mungu wewe unaweza, unaweza, unaweza. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unatafuta mtu anayesema kitu kinachotoka ndani. Biblia inasema yeye Mungu achunguzaye moyo ijua nia ya mioyo. Watoto wako tumekusanyika mahali hapa, unaichunguza ndani ya moyo, unajua ya maneno kwamba yananenwa kutoka ndani. Na ninakushukuru kwa sababu mahali popote ninaposoma kwenye Biblia waliposema unaweza, ukathibitisha uweza wako. Ninaomba Baba na asubuhi ya leo kwamba uwezo wako upite kwenye kila maisha ya kila mmoja mahali hapa. Kila mtu ana mahitaji tofauti tofauti, kila mtu ana uhitaji tofauti tofauti. Kabla sijasema chochote, ninaomba nguvu yako ipite mahali hapa, uweza wako upite, uweza wako upite.
Basedikata shantayanda basatayaba resetiskadoya dasepelo skediagaya. Bwana, asante kwa nguvu zako. Namuona yule pale anahudumiwa, naona yule wa kule yule anaguswa pale, nguvu yako inashuka na inahudumia maisha yake. Asante Baba, asante, asante. Namuona huyu hapa mwingine, Bwana, una change kabisa historia ya maisha yake. Asante kwa ajili ya malaika zako ambao wako hapa wa kutosha, wana survey na wanataka waguse watoto wako. Ninakushukuru kwa sababu hii sio kanisa la kidini, na nguvu yako inatembea, inatembea kwa muda huyu, inatembea kule, inatembea kule, inatembea kule, nasema inatembea kule. Naona Bwana anaweka, anafanya jambo jipya kwenye maisha ya mtu. Naona Bwana anafanya jambo Restabaya dasoteske diagaya. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, asante Bwana, asante Baba, asante. Naona kuna watu unawaconnect na watu wakubwa. Kuna watu Bwana unawaconnect na watu wakubwa. Kuna watu Bwana unawaconnect na watu wakubwa hapa. Kuna watu naona Baba unawaunganisha na watu wenye majina makubwa mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Ninaona Baba kuna mtu unamponya, unamponya ugonjwa wa kujirudia rudia kwenye system ya damu yake. Naona kuna mtu Bwana unabadilisha, unaponya kwenye system ya damu yake magonjwa ya kurudia rudia yanayojirudia rudia mara kwa mara. Naona nguvu yako inapita, unaondoa kabisa, unaondoa Bwana. Nasema unaondoa, na hata akipima, akitoka hapa akienda kupima, ugonjwa huo hata ukuta tena, maana amesema kwamba wewe unaweza na wewe unauthibitisha uweza wako sasa. Asante Baba, asante. Naona kuna mtu Bwana mguu mmoja una shida, unamsumbua Bwana, na mahali hapa unamweka huru, na mahali hapa unamweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona Bwana kuna dada ninamuona mahali hapa Bwana, nyumbani kwao kuna watu wanaozaliwa ambao hawana akili nzuri, ambao hawana akili nzuri, lakini Bwana ninaona nguvu yako inapita, inapita, inapita Bwana, inabadilisha historia. Karabada shedika karabasanta ya baba baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana usimpite yoyote hapa, hata huyu ambaye bado, ninaomba Bwana usimpite, naomba Baba usimpite. Ibada ya leo itakuwa kumbukumbu Baba ndani ya huduma hii ya kwamba wewe ulishuka, ya kwamba ulitenda mambo makubwa kwenye maisha ya watu Baba, kwenye maisha ya watu Baba. Wameleta maombi yao na wanasema unaweza, na wanasema unatenda. Naomba Baba, thibitisha uweza wako, thibitisha miujiza yako, thibitisha matendo makubwa kwa jina la Yesu. Naomba nguvu yako ipite, uweza wako utembee, fanya mabadiliko Baba kwenye maisha ya watu hawa, kwenye maisha ya watu hawa, kwenye maisha ya watu hawa. Naomba nguvu yako ipite, naomba uweza wako upite kwa jina la Yesu. Na hiki ndicho ambacho Bwana anakitaka. Naomba usipitwe, ninaomba usipitwe kwenye ibada ya leo, usipitwe kwenye ibada ya leo, asitendewe mwingine na wewe ukarudi kama ulivyoingia. Bwana, Bwana, ninaomba Baba, ninaomba Baba, na kuomba Elohimu, na kuomba Mungu wa huduma hii, ya kwamba kila mmoja aliyeingia mahali hapa atendewe Bwana, atendewe Baba, atendewe Bwana, afanyiwe kwa huruma zako, atendewe kwa huruma zako. Ninakuomba Baba, ndani ya madhabahu hii, naomba Bwana, naomba waliofungwa wafunguliwe Bwana, wenye maswali mengi wape majibu. Ninaomba nguvu yako itembee,
Uweza wako, gusa dada yule, gusa mama yule, gusa kaka yule, kwa jina la Yesu. Gusa Bwana, gusa, tembea, tembea Baba, tembea, thibitisha uweza wako, thibitisha nguvu yako, thibitisha Baba kwa jina la Yesu. Elohimu Bwana, manifest yourself kwenye madhabahu hii Bwana, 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 Bwana. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwambie baba yako unaweza, mwambie baba yako kili yakili ya mambo kutoka ndani, yakili ya maneno kutoka ndani ya moyo wako. Yeye anayechunguza mioyo akikutazama ndani, akuone, akuone, aone, aone ya kwamba umemaanisha, ya kwamba umemaanisha, ya kwamba umemaanisha, ya kwamba umemaanisha kwa jina la Yesu.
Kadabashatayadaba. Thank you Lord. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante niko maeneo. Yesu. Asante Bwana. Inua mikono yako mpigie Bwana makofi ya nguvu. Inua mikono yako tena, piga makofi ya nguvu. Piga makofi ya nguvu. Piga makofi ya nguvu. Piga makofi tena ya nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Yes. Asante Bwana Yesu. Chukua Biblia yako. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Efeso. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Asante. Saidie kupunguza miti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme Mungu, hata kama umezoea mambo ya ibada, nikwambie tu kwamba ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Ameelewa mmoja pale. Sijui kwa nini watu hawaelewi lugha za kiroho. Narudia tena, ibada ya leo sio ibada ya kawaida. Najua kwamba umehudhuria ibada nyingi, lakini nasema tena, ibada ya leo sio ibada ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana aliniambia toka jana usiku muda wa saa 10 ikiwa naomba, akaniambia ibada ya kesho haitakuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa namuomba kitu kimoja kinaitwa supernatural power of God, kwamba Bwana, ninaomba sisi tulivyoumbwa na wewe tumeumbwa ili tusaidiwe na wewe. Ninaomba Baba utusaidie, uwasaidie watoto wako kwenye kila eneo, kama adui anavyowasaidiaga watoto wake kwenye kila eneo. Ninaomba Baba na sisi utusaidie Elohimu kwenye kila eneo. Bwana akaniambia nitawasaidia kwenye kila eneo. Mpigie Yesu. Narudia tena, unaweza usio ukaelewa, hujaelewa. Nasema jana saa 10 ya usiku nikiwa nimepiga magoti kwenye pale napokaa nyumbani kwangu, naomba. Maombi yangu yalikuwa ni kusaidiwa na Mungu, kwamba Bwana, ninaomba tusaidie na sisi.
Saidia watoto wako ndani ya huduma hii kama wengine wanavyosaidiwa na miungu yao huko. Bwana akaniambia nitawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Nikawa namwambia Bwana, na yale ambayo nilikuwa namwambia ni yeye mwenyewe alikuwa ananiambia niseme. Nikawa namwambia Bwana, Biblia inasema ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Nikasema Bwana, ni ukweli neno lako nasema sisi pasipo wewe hatuwezi lolote. La kwanza, hatuwezi kushinda dhambi pasipo wewe. Hatuwezi tukawa na uchumi mzuri pasipo wewe. Hatuwezi tukawa na biashara nzuri pasipo wewe. Kumbe wewe ndiye unayetuwezesha tunakuwa na biashara nzuri. Nikamwambia Mungu, kuna watu ni mahodari sana wa kutukana, wanatukana sana matusi. Lakini kwa hali ya kawaida yale matusi wanaotukana wanasaidiwa na roho. Ukikuta mtu ameiba na unajiuliza mbona huyu anaiba, alafu ujasiri wa kuiba ameupata wapi? Yawezekana ameiba mchana peupe. Unajiuliza ametoa wapi hii confidence ya kuiba mchana peupe? Kumbe nyuma yake kuna roho inayofanya nini? Inayomsaidia. Inamsaidia kumpa ujasiri. Na kuna wengine wanaiba mchana peupe na hawezi ukawaona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewaona watu wanaiba mchana katikati ya wengi, na baada ya muda unaona mtu amedisappear yupo. Hiyo. Unajiuliza huyu mtu alikuwepo hapa hapa, imekuweje ghafla ghafla amewatoka watu? Kumbe huyu mtu alisaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu mtu alisaidiwa na roho fulani ikamwezesha kufanya kitu kama hicho. Naomba mtu mmoja afungue hapo. Afungue hapo kama niliposema, na mtu mmoja asome, mmoja anipe simu hapa ili nisaidie kwa ajili ya kuangalia muda. Mmoja anipe simu hapa. Ya.
Waefeso
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4.
mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua.
Punguza tena sauti hapo kidogo kwenye YouTube. Sikiliza, Umepunguza sana.
Kama vile alivyotuchagua.
Tena ongeza. Ndio imepungua kabisa. Hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome. Naomba usome mzee wa kanisa.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Endelea, inaendelea.
Ili tuwe watakatifu,
Ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake,
watu wasio na hatia mbele zake, katika pendo.
katika pendo, Kwa kuwa alitangulia kutuchagua,
Kwa kuwa alitangulia yeye kutuchagua,
ili tufanye wanawe kwa njia ya Kristo Yesu Kristo.
Hapo hapo mwisho, ili tufanywe watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, andika kutembea katika utakatifu. Iandike hapo, kutembea katika utakatifu. Kuna kitu nataka upate hapa kitakachokusaidia leo na kesho na milele. Na Mungu anataka uanze kutembea kwenye huu mtembeo ili mambo makubwa yafanyike kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kama alivyotuchagua yeye akatuita ili tuwe watakatifu. Hasa hii kitu Mungu amenifundisha juzi juzi hapo na majuzi tena nikawa nasema, na jana nikawa na share hapa kidogo na mzee wa kanisa kidogo, na Mungu akaniambia iseme hii kitu kwa sababu itawasaidia watoto wangu.
Kwa sababu nataka mtembee katika level hii. Biblia inasema tuliitwa ili tuwe watakatifu. Tumeitwa na Mungu ili tutembee katika utakatifu. Sasa wakati Mungu ananifundisha hii kitu, nikawa najioji utakatifu ni nini? Wangapi labda wanajua hapa neno utakatifu? Najua yawezekana kuna namna unajua, sio kwamba hujui kabisa. Mungu akaniambia niliwaita ili mtembee katika utakatifu. Kwa lugha nyingine nilichowaitia, niliwaitia utakatifu. Sasa kwa Kiingereza utakatifu unaitwa to be holy. Holy, sema holy.
Holy.
Sasa neno kuwa holy, Mungu akanifundisha. Akaniambia utakatifu ni ukamilifu. Sema ukamilifu. Sema utakatifu ni ukamilifu. Kwa hiyo Bwana akaniambia niliwaita ili muwe wakamilifu. Mwambie jirani yako, mimi ni mkamilifu. Nimeitwa ili niwe mkamilifu. Sasa wakati naendelea kumsikiliza Mungu, Bwana akaniambia watu wamezoea neno utakatifu, wameliweka kwenye kategori ya aina moja, wameliweka kwenye mtazamo wa aina moja. Sasa Bwana akasema, ninaposema nimekuita uwe mkamilifu, manake ukamilike katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa ananiambia nimekuita ili niwakamilishe katika yote. Hasa utakatifu wa lokole wengi duniani wamezoea kwamba labda utakatifu ni kuacha dhambi, ndio wamestiki hapo, wana mtazamo huo na wako sawa, lakini neno utakatifu manake kuwa mkamilifu, kwa lugha nyepesi kukamilishwa kwenye kila eneo. Na nimekuja asubuhi ya leo nikwambie wewe unayetufuatilia kwenye hii page na wewe ambaye uko hapa unayenitazama live, kwamba Bwana anataka ukamilike kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Wachache hawajaelewa, wananitolea macho. Hiyo ni ishara ya kwamba hawajaelewa kinachoendelea. Nasema Bwana amekuita ili akukamilishe kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Wakati Mungu anaongea haya maneno na mimi nikashtuka, hivi kumbe utakatifu ni kukamilishwa. Kumbe ni mtu kuwa mkamilifu. Sasa watu wamezoea kwamba kuwa mkamilifu kwamba ameacha dhambi, lakini Bwana akaniambia ya kwamba utakatifu manake ni hali ya kutokuwa na upungufu, manake uko piwa kwenye kila eneo. Nimekuja nimewaita ili niwakamilishe kwenye uchumi, niwakamilishe kwenye ndoa, niwakamilishe kwenye kila eneo. Haleluya kanisa. Ndio tafsiri ya neno mtakatifu, to be perfect. Kwa lugha ya Kiswahili ya kawaida utasikia watu wanasema kwani wewe ni mkamilifu? Ni kweli sio kweli? Sasa Mungu anajua ya kwamba mimi na wewe kuna maeneo fulani haujakamilika, hana kujua. Sikiliza nikwambie kitu, unaweza usiwe na dhambi, lakini kama kuna baadhi ya maeneo ambayo Bwana alitaka uwe nayo, ni sehemu ya mpango wake, na hauna, manake haujakamilika wewe. Unanisikia? Biblia inasema aliwaita ili apate kuwakamilisha katika mema yake yote. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa neno mtakatifu, Mungu akaniambia how to be holy, to be holy kwa Kiingereza holy, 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 yani mtu mtakatifu anaitwa holy, to be holy, kuwa mtakatifu. Sasa Mungu akaniambia neno holy, it is the same word na neno linaitwa glory.
Sema glory. Glory. Sema tena, sema glory. Pateleze kwenye kaulimi. Haleluya. Sema glory. Hivyo hivyo, sio lugha yako hata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akawa ananifundisha. Kwa kumbe tumeitwa watakatifu, maanake tutembee na glory. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee na utukufu wa Bwana. Neno glory manake ni utukufu. Unanisikia? Kwa hiyo neno mtakatifu na utukufu vinatembea pamoja. Na mpango wa Bwana, watoto wa Mungu watembee na utukufu wa nani? Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema watoto wangu wametenda dhambi na wamepungukiwa na nini? Manake hakuna glory ya Mungu juu yao. Yesu akasema, sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona nini? Sasa sikiliza nikufundishe kitu hapa. Na kwa sababu Bwana anataka utembee kwenye hii kitu, karedis kadaya. Unanielewa? Bwana anataka tutembee kwenye hii kitu. Na mimi ninayeongea na wewe niko tayari kutembea katika jina la Yesu Kristo. Kutembea kwenye utukufu. Kitabu cha andika hiyo Warumi moja, asome hiyo Warumi. Warumi sura ya 3 23, moja asome. 3.
Warumi 3:23. Biblia inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Hapo hapo.
Amen.
Anasema watu wametenda dhambi, wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kumbe dhambi inaondoa glory of God. Dhambi inaondoa nini? Utukufu. Manake kanisa litakalotembea na dhambi, ninaposema kanisa namsema mtu. Unanisikia? Ninaposema kanisa sisemi majority hivi tu peke yake au jengo. Nalisema mimi na wewe. Biblia inasema wametenda dhambi na wamepungukiwa na nini?
Utukufu.
Kwa hiyo Bwana akaniambia kinachoondoa utukufu wa Bwana, na nitakwambia utukufu ni nini. Nimekwambia kuna utakatifu na nini?
Na utukufu.
Sasa neno utukufu, kabla sijafika mbali, neno utukufu ni manifestation au udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika ulimwengu unaoonekana, ndio neno linaitwa utukufu. Neno utukufu ni udhihirisho wa utendaji wa nguvu ya nani? Ya Mungu kwenye maisha ya mtu, ndio neno utukufu. Sasa Biblia inaposema ya kwamba wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu, manake wanatembea lakini hawana udhihirisho wa kiungu kwenye maisha ya kwao. Hawana udhihirisho wa Mungu. Wanaabudu watu hawa, wanaabudu, wanacheza, lakini hakuna udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yao. Manake hakuna nguvu ya Mungu inayoleta majibu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndio tafsiri ya waliotenda. Mungu akawa ananifundisha jana usiku saa 10 huku naomba. Alinifundisha wakati naomba, ananiambia mwanangu, unajua niki. Sasa dhambi zimeondoa glory, zimeondoa glory of God, utukufu, ambayo neno glory manake manifestation of God's power. Na ndani ya huduma hii tunaita Elohimu manifestation of God's power, manake udhihirisho wa utendaji wa kimungu kwenye maisha ya watu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akaniambia ili ya kwamba mwanangu uone kiwango cha udhihirisho cha kutosha, Na mimi nimekusudia kutembea kwa udhihirisho. Dhambi inapunguza udhihirisho. Unanisikia kanisa? Wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. There is no manifestation of God. Why? Because sin, dhambi imezuia. Lakini Mungu akaniambia kule mwanzo, mwanangu, niliwaita ili mufunction katika level hii. Naliwaita ili muwe watakatifu. Maanake mfunction katika utukufu. Biblia inasema Yesu alitenda miujiza na watu wakauona utukufu wa Mungu. Maanake waliona manifestation of the holiness ambayo ndio hiki kitu inaitwa glory. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ana mpango ya kwamba tutembee kwenye level hizi. Kwani mmoja, wakati naongea, naomba mmoja afungue Yohana sura ya ngapi? Mmoja afungue Yohana sura ya 11:40. Mande saba ya dasko diagashe.
Soma Yohana 11:40. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? 41. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi ishi hapo hapo.
Amen.
Hii ni mission ambayo Yesu anaenda kumanifest glory yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kufunua utukufu wake. Anasema ili ya kwamba uone huu utukufu you need kitu kimoja. Anasema sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wangu. Mtauona utukufu. Hebu soma tena. Najua hujapafunga. Soma tena.
Soma kwa jina la Yesu. Anasema hivi, Yohana 11:40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Yesu akasema ukiamini, sikukwambia wewe. Unajua dhambi, tafsiri ya neno dhambi ni kuamini kitu kisicho sahihi. Dhambi ina tafsiri nyingi, lakini mpaka mtu anafanya kitu fulani manake ameamini kwamba hiki kitanisaidia. Yesu anasema sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mungu akaniambia hiki ndicho ambacho nimekusudia kwa kanisa kifanyike, na niliwaita ili mtembee katika mtembeo huu utakatifu, ili nyie mproduce, muachilie utukufu wa Mungu popote mtakapokaa, popote unapotembea. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sema mimi nimeitwa ili niufunue utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Najua kuna kitu umeelewa hapa. Nimekuambia Mungu alituita ili tuwe watakatifu. Sasa neno watakatifu nimekuambia ni kuwa perfect, mkamilifu. Na neno mkamilifu nimekuambia kwamba Bwana anataka wewe ukamilike kwenye kila eneo. Mnanielewa kanisa? Sina hela, lakini Bwana ameniita ili niwe na fedha kwa jina la Yesu Kristo. Sina amani, Bwana amekuita uwe na amani kwa jina la Yesu Kristo. Nina aibu, Bwana aliondoa aibu yako, amekuita ili uheshimike kwa jina la Yesu Kristo. Ili ya kwamba watu watakapokuangalia watauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie kitu. Mungu anapotaka wewe uwe na gari, sio kwamba uwatambie watu. Unanisikia? Ili ya kwamba utakapoliendesha, watakapokuona waone utukufu wa nani?
Ili ya kwamba watakapokuona watajitofautisha wao na wewe, wataona nini kwenye maisha ya nani?
Nina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Bwana aliniambia haya maneno, akaniambia ni mpango wangu ya kwamba tutembee kwenye level hizi katika jina la Yesu Kristo. Sikia nikwambie, ninaposema ya kwamba uliitwa, manake haukuwa hivyo, ila uliandaliwa kwamba utakuwa hivyo. Unanisikia? Sasa Biblia inaposema umeitwa, manake unaingia, unaingia, unaingia kwenye afya njema, unaingia, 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 ndio manake unaingia kwenye utakatifu.
Mina, mina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa Mungu akanifundisha kimapana ya neno kuwa mtakatifu. Sasa watu wamekariri haina moja. Sema kwa jina la Yesu Kristo, lazima niwe perfect, lazima niwe mkamilifu. Sasa neno mkamilifu nimekwambia sio kwamba kuacha dhambi tu. Usiishie hapo. Shetani aliwaweza watu akazani kuwa mkamilifu ni kwenye dhambi tu, kumbe kukamilishwa katika yote. Unaposoma kanisa la kwanza, unapomsoma Petro, subiri nikwambie, Petro na wanafunzi wengi wengi hawakufa kwa magonjwa, walikufa kwa kuuawa. Nisikufiche, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wote hakuwepo maskini. Ukitaka usome Biblia anasema hakuwepo muhitaji miongoni mwao. Soma kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo kuanzia sura ya 5. Manake these people walikuwa wamekamilishwa. Aliyekuita ni mkamilifu, anataka kukamilishe kwenye kila eneo kwenye maisha yako, na utakamilika wewe kama wewe. Kuna nguvu inayotusaidia. Haleluya kanisa. Sikia nikwambie, shida unajifikiria wewe kama wewe, unajiangua wewe kama wewe. Sisi tunasaidiwa. Nilikwambia juma ngapi hapa kwenye maombi? Nikasema sisi ndio miongoni mwa watu tunaosaidiwa na nini? Na Bwana. Narudia tena, sisi ni watu tunaosaidiwa na Bwana. Ameelewa mmoja tu. Kanisa mna nini? Kuna wingu gani juu yenu hivi? Uelewi lugha za kiroho. Nasema sisi ndio tunaosaidiwa na Bwana. Nalala kama umeshindwa. Nasema tena, sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Subiri nigusie kidogo hapo. Subiri nigusie kidogo hapo. Ukikuta mtu ni mzinzi, mfano ni mzinzi, usizani ni yeye kama yeye amekuwa mzinzi tu. Yeye alikuwa na shauku ya kutamani, lakini akawezeshwa na Roho. Siku moja nilikuambia kuna dada ambaye nilishamwombea, nilishakwambiaga na jina hapa. Alikuwa ana nini? Nitumie tafsiri kidogo. Alikuwa anakutana na nani kimahusiano na watu watatu kila siku. Na jina nilikwambia alikuwa anaitwa Gasusi yule dada. Lazima akutane na watu mmoja haitoshi. Sasa kwa hali ya kawaida huyu mtu hakuwa yeye. Kuna nguvu nyuma yake ilikuwa inafanya nini? Inamwezesha kuoperate katika kufanya kazi katika huo mtembeo. Kwa alikuwa anawezeshwa. Nimekuambia ukikuta mtu anatukana matusi na yanatiririka, anawezeshwa. Kwa sababu kibibilia hakuna mtu ambaye mwanadamu anaweza kufanya kitu yeye kama yeye. Tumeumbwa ili tuwe controlled, kuongozwa.
Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa tumeumbwa ili tuongozwe. Hilo andiko unalipata kwenye kitabu cha Warumi 8:14. Tumeumbwa ili tuongozwe. Sasa Biblia inaposema niliwaita, manake mje alafu niwaongoze katika utakatifu. Ndio maana anaitwa Roho nani? Mtakatifu, ambaye huyo Roho anawaingiza katika utakatifu, anawawezesha kuwakamilisha katika mambo yote. Ndio maana Biblia inasema mtapokea nguvu akija kuja, akishakuja huyo Roho nani? Roho Mtakatifu. Manake yeye huyo ndo anaanza kuwawezesha, kuwakamilisha, sio kwenye dhambi tu, anakupa maarifa ya kuingia kwenye uchumi mzuri, manake unawezeshwa. Ndio tafsiri ya kuitwa ili uwe mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu. Sema mimi ni mkamilifu. Na Bwana anaenda kunikamilisha kwenye kila eneo ambalo nimepungukiwa, maana aliniita ili anikamilishe. Sema mimi kanisa, mimi ni mkamilifu, lazima nikamilike kwenye kila eneo ambalo Bwana ameniitia.
Amina.
Umeelewa hapo? Mungu akukamilishe kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu nisomee andiko la mwisho. Andiko la mwisho, Zaburi ya 16. Zaburi ya 16:3.
Soma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Watakatifu waliopo duniani ndio bora.
Hao ndio niliopendezwa nao.
Hao ndio wanaonivutia.
Amen.
Watakatifu waliopo duniani. Sasa neno utakatifu au neno glory, sikiliza hii kitu ikusaidie. Neno glory ni beauty, sema beauty. Beauty. Ukisikia neno inaitwa glory maana ni beauty. Beauty ni beauty. Wanawake nikiwaambia wanawake mmoja niambia hapa beauty ni nini? Nyie mnajua sana nyie. Mpigie Bwana makofi tena. Beauty ni kitu kizuri. Yawezekana hujaelewa, subiri nikusaidie. Beauty ni kitu ambacho hakina dosari, chenye mvuto. Beauty. Unanisikia? Beauty ni kitu chenye mvuto. Kwa lugha nyingine Biblia inasema Mungu alikuita wewe uwe na mvuto katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani ukitembea hivi watu unavuta watu tu. Unaelewa? Sikiliza, siku moja nilikwambia kitu kimoja. Unaweza usipendeze sana. Unaweza usiwe mzuri kama tafsiri za kibinadamu ambao wanadamu wanakariri wamekariri uzuri. Ila ukiwa na glory.
Yes.
Sema glory.
Glory.
Sema glory of God. Ukiwa nayo ikakufunika.
Yes.
Unaweza ukawa ni dada ambaye hata miguu yako haiko vizuri, ila ukitembea tu watu wanaona kuna jambo hapa. Sikufichi. Sikufichi, sikwambii kutia moyo, nakwambia kitu cha kweli. Unaweza ukawa na pengo iko tu kabisa mbele hapa, lakini ukimwangalia hivi kaka anaanza kushangaa. Wewe dada unatokea wapi wewe dada jamani, wewe dada, dada, dada. Nini? Kwa sababu kuna wingu la beauty of glory of God imekufunika hapo. Haleluya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Kwamba niliwaita ili muwe beauty. Sema beauty. Sasa kanisa limekuwa halina mvuto dunia leo. Kwa nini halina mvuto? Kwa sababu people, they are not walking in the beauty. Hawatembei kwenye beauty yao. Shetani amewadanganya, amewachafua huko. Lakini Mungu anataka ndani ya Elohimu ya kwamba watu wawatengeneze, watembee mabeauty. Haleluya! Utembee, ukitembea hivi wanaangalia, wanaona ya. Kuna Mungu hapa. Ya. Haleluya! Wangapi wako tayari kutembea kwenye hiyo kitu? Sikia nikwambie kitu. Mimi nawaambia kweli. Nawaambia kweli, siwafichi. Siwafichi. Ukitembea na beauty ambayo ndio glory, ambayo ndio utakatifu, na Bwana amejaa wa kutosha, sikufichi. Unaweza ukawa na ndara. Sikia nikwambie kitu. Kuna kipindi fulani hivi, hebu simama hapo Manyota, mtumishi wa Bwana. Kuna kipindi nilienda na huyu. Nilienda sehemu ya shidi mkurugenzi mkubwa wa mashule wa serikali Tanzania nzima. Nilienda na huyu. Na jumba lake ghorofa kubwa, huyu hapa huyu. Na Mungu ananisikia hivi sasa. Nilienda naye. Nilienda naye huyu mtumishi. Mkubwa wa serikali anasimamia mashule. Niko live hapa hata kama ananisikia. Ananisikia? Anasimamia mashule. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda pale. Kwa sababu nilienda pale, lugha nyingine beauty ilikuwa imeingia, maana palikuwa pamechafuliwa. Haleluya. Na kadri ya kitu kinaitwa beauty kikiingia sehemu chafu chafu, lazima uchafu uondoke. Haleluya. Kwa hiyo nilipofika pale, shahidi huyo hapo, nikaanza kugusa na maeneo. Nikasema kuna hili, sitaki niyaseme ya live hapa, niko live. Shahidi yule pale. Sasa hili ni kubwa sana, ni kweli ninalo, afu kesi niambia mbele za watu. Ni kweli mtumishi au unaogopa? Kubwa. Nikasema kuna hili, nikagusa jingine, nikasema Bwana ananiambia kuna hili. Bwana ananiambia kwenye hili. Maanake hayo niliyokuwa nayaona ni nini? Ni uchafu. Beauty imeshaingia, nataka iondoe nini? Ndio tafsiri ya kitu beauty. Mpigie Yesu makofi. Beauty ikiingia inaanza kuswaga uchafu. Iwe ni kansa, ni uchafu. Sasa Bwana anasema alikuita wewe ili ya kwamba ukiingia tu hivi waseme kuna mtu ameingia. Sikia, hujaelewa wewe, ungepiga makofi yenye nguvu. Wameelewa hawa. Mungu awabariki. Bwana ayafanye maisha yenu kwa beauty kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza usiwe na elimu kubwa. Nisikilizeni kanisa la Mungu, kwa sababu Mungu anataka tutembee kwenye hii level. Unaweza usiwe na elimu kubwa, lakini you have beauty. Ukiingia hivi, sikiliza nikwambie kitu. Sisemi vibaya wala sisemi kuwa na magari ni dhambi. Hata wewe nataka uwe nalo. Bwana akitaka lazima uwe nalo. Nataka uwe na nyumba nzuri, nataka uwe vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nisikilize hili neno vizuri. Unaweza ukawa mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu, na hii kitu inawachanganyaga sana watu wasioamini. Wa kawaida, alafu kaingia mtu mwenye range 100 au ana range zaidi ya 5, ukaingia beauty hapo, ukafanya mambo akashtuka, akaona hata range zake hazimsaidii, akakupa na moja, nenda nayo. Unanisikia? Sikiza niwaambie kitu, kibatari ukikiwasha gizani, taa inaonekanaga hata ukiwa mbali. Umeme ukikatika hapa, nyumba moja ikiwa inawaka, hata wa mbali wanaona pale pana umeme. Unanisikia? Nikiwa na maana ya kwamba wewe kama beauty, ukienda sehemu yoyote yenye giza utaonekana. Na mpango wa Bwana anataka uonekane kwenye kila eneo. Haleluya, kanisa la Mungu Elohimu.
Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwanandoa, si Yesu amekuoa au? Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Wake za watu, sisi wote hapa wake za watu, haleluya. Wake za mtu mmoja hivi, haleluya, ndio tunayemsema hapa.
Beauty, haleluya! Ambaye ukimwamini anaanza kukupamba. Haangalii elimu yako, haangalii wewe ni nani, haangalii umetoka wapi, anakutengeneza, anaweka hiyo beauty ndani yako. Haleluya! Sema mimi na kizazi changu lazima tutembee kwenye utukufu wa Bwana, kwenye beauty ya Mungu. Sema mimi na watoto wangu, wakiwatazama watoto wangu wamuone Bwana, wakiangalia maisha yangu waone Bwana, wakiona afya yangu wamuone Bwana, wakiona uchumi wangu wamuone Bwana, wamuone Bwana, wamuone Bwana, wamuone Bwana.
Na hiki ndicho ambacho baba yangu aliniambia saa 9, saa 10 ya jana kuelekea hapo mbele, nilikuwa nafanya maombi ya kimya kimya kidogo kidogo, na Mungu akaniambia hii kitu, sikiliza hii kitu ya mwisho nzuri sana. Sikukwambia kwamba ukiamini utaona, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kumbe kwenye maisha yako, ili ya kwamba beauty of God ifanye kazi, unahitaji kitu kimoja tu, unahitaji kuamini. Sema kuamini. Kuamini tu. Inasema sikuambia ukiamini. Alafu kitu hiki nikaomba Mungu, nikamwambia Bwana, miracle is belong to us. Sema miracle is belong to me. Maanake muujiza ni kwa ajili yangu. Sasa utukufu ni manifestation au udhihirisho wa glory. Holy, subiri nirudie tena unielewe vizuri. Holy, kuna neno unaitwa holy, nilikwambia kuna neno unaitwa glory. Sasa neno glory ni manifestation of the holy. Yaani ni udhihirisho wa utakatifu. Nimekwambia mwanzo, shika tena ikusaidie. Tuliitwa na Mungu ili tuwe watakatifu. Nimekwambia mtakatifu ni mtu mkamilifu. Kwa Mungu alituita ili tuwe wakamilifu kwenye kila kitu. Manake kwenye afya yako uwe mkamilifu, kwenye uchumi wako uwe, kwenye ndoa yako uwe, manake uwe na amani. Sasa neno mtakatifu nimekwambia, au neno mtakatifu kwa lugha nyingine, sitaki nikusomee vingi hapo. Mtakatifu ni kitu wakfu. Ndio maana ukisoma Biblia huku unaona kuna vyombo vilitengwa, vyombo vitaka, maanake vilikuwa vinatumika special. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuita wewe special man au special girl. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hujaelewa wewe, hujaelewa hii kitu. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuita wewe ni special, yani kitu cha saa. Ameelewa mmoja. Kanisa, kwa nini muelewe? Nasema Mungu alikuita wewe ni chombo cha. Ndio maana kuna wakati Paulo analalamika na watu wanaitwa Wakorintho, anawaambia hivi nyie mmerudi kwenye mauchafu ya aidha mjui nyie ni vyombo vya saa.
Vitu special. Sema mimi ni special. Sema niliitwa na Bwana niwe special. Nisikilize kitu, hata wewe usijichukulie poa poa. Kazi ya kitu ambacho nina vitu vingi vya kuongea ambavyo Bwana ananifundisha. Kinachopelekea mtu anafanya ujinga au anafanya dhambi. Shetani akitaka wewe ufanye dhambi, sikiliza hii kitu. Anaanza kwanza kuinanili value yako. Anaanza kuishusha nini? Value. Value ni thamani. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuishusha thamani yako. Ukikuta, sikiliza, mimi nimeomba na wadada wengi hata kwa njia ya simu. Kuna dada mmoja alikuja anataka nimwombee. Anataka maombi ya aina fulani wakati ana tatizo la aina fulani. Kwa nikaona nimsikilize, nikasema okay, haina shida. Bwana, tatizo lako ni hili. Akastaki. Huu ndio unafiki sasa, watumishi wa Mbeya sasa. Huu ndio umbea wenyewe huu. Alikuwa ni dada ambaye amejikatia tamaa. Kwa sababu amejikatia tamaa, basi yeyote atakayetokea bora liende. Kwa nini? Kwa sababu shetani tayari ameharibu value yake, thamani yake ame. Sikiliza, kuna siku moja niliwaambia, na hii kitu wanawake ishikeni. Wanigeria wanasema don't lose your dignity. Usichezee utu wako eh. Don't lose your dignity. Usichezee utu wako. Usinalili value yako chini. Na shetani anaitumia sana ili akuattack wewe, apandikize sijui tabia fulani, anaharibu value yako. Unaanza kujiona una thamani. Ukianza kujiona hivyo kwamba mimi basi atakayekuja huyo bora twende. Hata wanaume, sio wanawake tu. Sasa kazi ya Kristo ni kukuonyesha wewe the way ulivyo beauty. Sikiliza nikwambie kitu. Yesu haoi mke mbaya eh? Narudia tena, Yesu haoi mwanamke mbaya. Mpaka amekuoa wewe anataka uwe beauty. Unanielewa? Akutengeneze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usi nanili value yako. Usishushe value yako. Ukianza tu kujiona attack moja ya shetani ni kushusha value yako. Kwamba mimi muda kwanza umeenda, mimi kwanza sijasoma. Yote hiyo ukianza kufikiria hiyo kitu, sijasoma, kwetu liliti, yote anaanza kuna nili value ya kwako, kuishusha thamani yako. Yaani kuonyesha, anakuonyesha the way ulivyokuwa mbaya.
Huna elimu. Kwanza unakataliwaga, unapokaa mnagombanaga. Yule kaka mwenyewe labda alikusemesha anataka ndoa, lakini unaona anavyogoma goma. Kwanza mama yako ni hivi.
Yaani yote hii ashushe value yako, akushushe thamani. Ukijafikia hapo ndio unasikia mtu anafanya maamuzi magumu. Hawa kakao piga hela tu. Hawa wewe ukizani umeweza, kumbe thamani yako umeishusha. Na wengi hawajuagi. Naongea kwa tafsiri ya kumaliza hii kitu. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Linda sana utu wako. Kuna kitu fulani hivi niwape tu tafsida kwa tafsida sababu ya sasa. Ujiulize kwa nini mtu anaweza akatoa gari kwa sababu ya hivyo vitu. Maana thamani ya hiyo kitu ni kubwa kuliko gari. Hajaelewa pale. Haleluya, haleluya. Hujiulizi kabisa kwa nini huyu mtu hata shamba anaweza akauza kwa sababu ya hivi vitu.
Manake kwa lugha nyingine hicho kina thamani kuliko nini? Shamba na magari. Sasa wewe ukizani gari ni kubwa kuliko hiyo kitu, wewe umepoteza utu wako, umejishusha chini.
Nakwambia kweli, nakwambia kweli. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ana, niongee kwa lugha ya kawaida, Mungu ana mind. Sema mind. Lugha ya ujana hiyo. Sema Mungu ana mind. Apendi. Yaani hivyo vimichezo hivi. Ah, mzee hapo. Kwa sababu ni sehemu ambayo imebeba covenant, afu imebeba utu wa mtu. You sell your soul, unauza utu wako. Ndio maana mzee mkali eneo hilo kweli kweli. Pigia Yesu makofi, ameelewa pale vizuri. Don't lose your dignity. Usinanilii value yako, usishushe chini. God has called you to be a beauty. Kuwa mzuri, kitu kizuri. Nimekwambia Biblia inasema hivi, Mungu anasema nitengee vyombo vitakatifu ambavyo hivyo vitatumika kwa ajili ya. Usisikiliza hiki tu, Mungu akusaidie. Usizani vitu vizuri, vitu quality vinatumikaga kila wakati. Biblia inazungumzia kuhusiana na chombo cha samani na chombo cha kawaida cha udongo na kila kitu. Sasa Mungu alikuita wewe ili ya kwamba uwe chombo cha samani, cha dhahabu. Na ndio maana dhahabu inatoka kwenye ardhi, kwenye matope, inasafishwa, ikija hapa unaweza ukazani kwamba haikuwepo kwenye matope kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ameelewa? Pigia Yesu makofi, umeelewa huko? Namaliza mara mwisho. Nimesema Biblia inasema Waefeso 1:4 anasema tuliitwa ili tuwe watakatifu. Nimesema kuwa mtakatifu maana yake kuwa mkamilifu, to be perfect. God has called us to be perfect. Sasa nikakwambia utakatifu sio namna ambavyo shetani alikukaririsha kwamba utakatifu ni kuacha dhambi. Nimekwambia utakatifu ni kuwa mkamilifu. Manake to be perfect in everything. Umekamilika kwenye uchumi, umekamilika kwenye afya, umekamilika kwenye amani, umekamilika kwenye kila eneo. Kwa Mungu alikuita ili akukamilishe kwenye kila eneo,
kwa sababu anajua ya kwamba wewe ulikuwa umepungukiwa. Na ndio maana Biblia inasema, nimewasomea Warumi 3:23, wametenda dhambi na kupungukiwa
na utukufu wa Mungu. Because there is no glory of God upon them. There is no manifestation of God in their life. Hakuna udhihirisho wa kiungu kwenye maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia the meaning of the word utakatifu au glory ni beauty. Kwa lugha nyingine nimekwambia kwamba Mungu alikuita wewe ili kwamba uwe beauty, uvutie kwenye kila eneo, uvutie kwenye afya, uvutie kwenye kila eneo, kwenye uchumi, kwenye understanding ya kwako. Biblia inasema.